Kuna place you've mentioned your grandfather was a chief appointed by the British. Yani Grand Buddha alikuwa ni snitch.
Grand Budangu alikuwa snitch, bro.
Yeah.
No, thanks for that's some deep deep digging. Yeah, bana.
Yeah. Grand Buddha alikuwa
Na alimadwa.
Yeah.
Alimadwa na Mau Mau.
Shit, that's sad, man. Mimi nafikiri uniambie.
Was a paramount chief ama?
Kwa majela wanaambia, by the way, instead of us kukuweka hapa, ustruggle hapa hivi.
Endo ishi free.
Ende shika boat ya 3 months, uende ukiamka huko, huko ni kwenu.
Mm.
Saizi Ruto anatuambia vile anataka ku improve njia from airport to ST. And we just know it's going to be done by foreigners. And of course kuna watu kama nyinyi wale mko qualified. Kwa nini unafikiria kuko na hiyo disconnect? Kwa nini Wakenya wale wako na hiyo knowledge from these universities never come back to Kenya?
Your place wanakuwa very sensitive about bringing things there. So hata nini? Hata mandizi ama kifruit unaambia kwa airport, by the way, kama uko na fruit rusha tu sahi.
Iko Nini episode 577.
Iko Nini.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee fulani ule last week alileta shida, alitoka Australia na shida akazileta Nairobi.
Yeah.
Tuko na Paul the Black. Paul the Black anakuwa gani? A comedian based in Australia, eh?
Yeah.
Jina gava ni Paul Ndungu, sindio?
Mm. Ndoch.
So hii Paul
Ndosh. Gathebo adungo.
Yeah, okay.
hii the Black ilianza because in my mind I'm assuming there was another white comedian called Paul.
Yeah.
Sasa ikabidi uji identify as the black guy ama like how does that Paul the Black come up?
Actually ilikuwa because most of the time ukikam comedy show, like they ask you for your names, unapatia tu majina za gava.
Mm.
Yes.
So lakini I'm here in a foreign land, watu wajui kuspell jina yako, wajui kupronounce, so nikaenda nikasema naitwa Paul Ndungu.
Mm.
Hey, wakashanga hii jina ni gani?
Mm.
Shit. Okay.
Wakasema pull up, pull up.
Eh.
Yeah, can you say that slower? Nikamwambia Ndungu. Akasema, hey, can you spell that?
Eh.
Akasema N for November, D for dog, U for uniform, N for November, G for golf, U for uniform.
Mm.
Akaispell out hivi akasema,
And Ndungu.
Ndungu.
Eh.
Endanga. Wanasema Endanga.
Ndanga. Yeah.
So akaicheki hivi, mimi nimekaa hapo karibu 5 minutes. This is my first ever comedy gig.
Yes.
Mm.
Nikasema let me just make a joke out of it. Nikasema tu just write Paul the Black.
Mm.
Just Paul the Black.
Oh. Yeah, yeah.
Easy and simple.
No, okay. Okay.
Akaniangalia hivi akaniuliza, are you sure? Nikasema, niko sure. And then from then on, whenever they bring me up on stage, obviously niko Australia,
Mm.
Yes.
all of them are mostly white. So wanakujanga hapo wanasema, first of all, I'm not racist. This guy told me to bring him up with this name.
Yeah.
Mm.
I'm not doing this to as a political statement, so bring on to stage Paul the Black.
Yeah.
Alafu na come on stage na come nasema, can you believe how racist he was?
Yeah.
Na hivyo ndio show zangu zote zianza Australia.
Oh.
Yeah.
Yeah, so it just kept on, it just was a joke the first time.
Okay.
Nikasema, mbona tumalize nayo. Just do it every time. Yeah.
Alafu sasa kitu the other funny coincidence ni hiyo design. Sasa last week I think umeenda kwa ni the wind down.
The wind down.
Yeah, so umeenda kwa the wind down.
Kisiangani.
Alafu I remember nikiwatch hiyo clip, eh? Kuzumu follow the wind down. So I watched the clip and the clip is kuna huu msanii wa Arbantone alikuja akaiba, akachukua chain alafu akurudisha. So now nikaanza kufikiria wasanii wa Arbantone. So the first Arbantone artist that came to mind was an artist that I interviewed, and that was Tipsy G. And Tipsy nikibonga juu yake, like one of the things that he looked very grateful.
Yeah.
Like, si walinipatia chance, si waliniona. After hapa nafaa kwenda Germany, sijui nafaa kwenda wapi. So he was telling me all these countries. So I'm there like, Tipsy jo, ule Tipsy tulikuwa tunabonga naye anaweza fanya kitu ya ujinga hivyo. So now I go to Tipsy because uli describe chain, naenda kwa Tipsy sioni hiyo chain. Naangalia because Tipsy wakampigilia, so na cheki sioni chain. I think next nikaenda kwa Fathermoh, because nilikuwa najua pia Fathermoh alikujaga Australia, si ndio?
Yeah.
Na cheki z nika give up kwa hiyo story yako. Next na chekiko Place inaitwa Mpasho Ground. Mpasho ameuliza, "All the detectives gather here." Nikienda through comments nachekia imeandikwa Godi tena.
Hey.
So lazima tukuulize. Hey, hey. Who was it?
Hii story ni gani? Hey.
Wacha tuanze na vile ilianza. Hii time ulikuwa based wapi? Adelaide?
Nilikuwa based Adelaide.
Yes.
Yeah.
So ukasikia there's a Arbantone artist coming.
So obviously mi hufanya stand up.
Yes.
So nakuwa na shows, I promote some of them. And so with that I deal with like Kenyan promoters wenye wanaleta wasanii.
Yes.
So tunajuana, ni mabeste. So ase huleta everybody saa ka Tipsy G, Furthermore, ma DJ ka wote wamekuja na tumewaona na wamekam tu vizuri, tunakam.
Yes.
They do a good show, wanaishia. So hii show hata sikuenda. Hii show ya this alleged gentleman.
Yes.
So ni vile tu first of all, sijui kama mliona ile story ya ule dem.
Dem gani?
Kuna dem mwenye amemtoanisha sasa. Sasa amemtoanisha juu ya ma iPad na ma cologne na kila kitu.
Oh, sikucheck hiyo.
Yeah, so hiyo story yangu hata ni ndogo.
Damn.
Story yake ni
Amesema ile, amesema yeye ni mgondi tena. Yeah.
So udem alikuwa amemweka on blast na kila msee Australia aliona.
Shit.
So si tunaona huyu msee anasema, "Hey, huyu jamaa ameniibia iPad, ameiba makolon, ameiba mahandbag." Hey, tunashanganiaje? Alafu sasa kwa group chat ya maboys, sasa tunaongea, tuko na huyu promoter anaanza kusema, "Hey, by the way, ile chain yako ilienda ili lost, sini iko na huyu jamaa."
Oh shit. So best yako wako anajua chain imeenda na ila?
I think alikuwa anajua, lakini saa ndio tukaanza tu kubring it up. Sasa hata tulikuwa tunamuenjoy.
Oh.
Tunamwambia, "Hebu cheki vile hii chain yako hata ni more famous kukuliko, bro. Iko kwa kila vida na kila kitu, bro. Mse anashine tu nayo." So hata story ya udem ilikuwa ina trend more like the week even before I came to Australia. So mi nilikuwa nimedhani kila msee anaijua juu ilikuwa Nairobi Gossip, ilikuwa Kenya Gossip, all these other ones. So I guess mi nilishanga hata na the other co-host alikuwa ananiambia, "Najua hiyo story." So hata mi nilishanga tu ili trend na mimi, Bashir.
Nakumbuka Bashir. Bashir akisema anajua hiyo story. Funny enough mi sikuisikia. So kuna dem alitokea akasema,
So hata
damn, didn't see that story.
na huyu dem hata wamempigia na everything. So what happened is, siko very sure, but I think wanajuana from like Kenya.
Yes.
So huyu msee alienda akakaa na huyu dem, alafu dem akamshow juu naenda mtaani, acha nikutumie hizi vitu upeleke famo. Juu apparently huyu msee hata ati anaishi the same building na bro huyu dem.
Oh.
So si anamtuma na vitu. Sa mjamaa kupanda ndege kufika mtaani,
Akarukase.
dem anauliza, "Story za vitu zangu." Na huyu dem ameweka on blast kila kitu. Ameweka ma text message, ma WhatsApp, ma kila kitu wakiongea. Anza kumuuliza, "Nimekutuma na kolon tatu, kolon moja imefika. Hizo zingine ziko wapi? Nimekutuma na iPad, iPad haijafika." Huyu msee anasema, "Oh, ati niliacha kwa airport." Airport gani?
Really, motherfucker?
Na zilikuwaga pamoja.
Zilikuwa pamoja.
Ayaya.
Ati niliacha, sijui nilienda club nikakata maji ikachukuliwa. Sasa story different different. So udem alipigiwa simu hata na msee sijui ni nani, one of these Kenyan guys, na akamuuliza hiyo story yote na akamtoanisha, akamshow hadi ati udem hadi aliita karao na budake wakaenda kwa keja umse hadi wakachukua hiyo iPad wakaiget.
Oh, ilikuwa?
Oh.
Ilikuwa.
Damn.
So it's easy to identify.
Lakini
Ni yule jamaa amevaa chain.
Ni ule msee
can this be put as how the easiest way to kill a career?
Chain ya wembe.
Just
Because right now, automatically no one will invite him. One is a book outside Kenya.
Easy.
Understand? That's how you kill a career. Why? And an iPad.
Si hata Kenya.
Wacha tusiende mbali. Hii ni mawe.
Yeah.
Like right now, if someone stole this iPad from me, they've stolen a stone. Hawezi itumia without my password na without me kuenda Apple, niambie Apple that nimekupatia ama nimeiuza. Literally umechukua mawe. The best unaweza fanya ni kuichukua, utry kutoa screen, utoe battery, but literally this is a stone. And the fact that such an artist ajui, That kuiba iPhone umeiba mawe.
Mm.
Ukiiba hii umeiba, 'cause you can't use them. So hiyo iPad, 'cause inakata ikuwa brand new, si ati 'cause kani brand new at least anaweza haikuwa brand new.
Haikuwa brand new, ilikuwa used ya udem alikuwa tumia brother yake.
So ni mawe.
Mm.
Apparently juu anaitumia ali flash.
Ali flash. Oh, okay.
Alafu Godi akasema ati simu yake imeharibika. Iko kwa hizo text. Hizo text nilisoma zote. Akasema acha nitumie nikiwa kwa airport, ndio at least nikifika mtaa nitaifuta nipatie bro wako.
Oh.
So hiyo ndio trick alitumia.
Ah, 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 ah.
Damn.
Hey, you guys.
Kijana pia ni mjanja.
Eh?
'Cause nilikuwa nafikiri ati ameiba kama hii, like 'cause hizi vitu kiiba siku hizi, like vitu mob za Apple, I don't know kama Android, like Samsung washafika hivo.
Mi siwezi jua, mi ni msee wa Samsung buda.
Yeah. I think first time alitry haikuwork, so akaona lazima log in next time.
Yeah.
Eh.
Oh shit.
Bwana.
Plus mtu wa wembe.
Damn.
Msee wa wembe sasa.
Hiyo chain ati ilikuwa gani?
Hiyo chain unajua ni msee tunajulikana, tunamuonanga nayo.
Eh.
Mse wenyu.
Msee wetu. Sasa tunamuona tu nayo tunashangaa, bro, hii chain yako.
Eh. Chain ya Godi tena.
Na kwa kila picha.
Oh shit. Tulikuwa tunakuona na chain yako, then tunaiona na Godi tena.
Tena.
Tunashindwa ni gani hizi.
Ni gani?
Damn. Lakini huyu boy
Ama labda walinunua in the same place. Labda alipelekwa akanunuliwa the same chain.
Ah, hiyo ni cut.
na ikago missing na ikago, but huyo boy jo, I think unajua mi ni msee dismissigi mentorship sana, but kuna wase wananidigi mentors, because una need
Yeah.
Yeah.
someone to sit down with you and tell you usi never ni never is it never shit on the hand that feeds you ama never do it?
Yeah, man.
Mm.
Never shit on the hand that feeds you.
Mm.
Yes.
Kuna ingine niliona.
Never shit where you eat.
Yes.
Yes, niliona even never bite the finger that fingers you.
Kuna mingi.
Yeah.
Inadependa na umaaje. Kama uma vizuri.
Yes, never do that, man. Kusika saizi mi oh boy mi namwogopa jo, even as just a guest wa podcast.
Eh.
Awezi mwacha ati, siwache niende hivi nirudi.
Yeah.
Yeah.
Utakuwa like, amo check, ukimwacha kwa studio kai hawezi, lights ni camera. Hizi CCTV jo unazaza ovyo.
Yeah.
Hii CCTV, hii CCTV zimekuwa zikiniokolea sana.
Eh. Ah. Ah. Yeah.
Bana.
But ufiti tuko na backup.
Damn, jo, hiyo. So hiyo story ilisha, so at least iPad ilikuwa recovered kwa hiyo story ingine.
iPad ili recover.
Yeah.
Mi siende hiyo chain, acha chain ibaki tu.
Mm.
Oh, besi yako alikuwa amekwambia ukirudi Nairobi kurudi na chain.
Ai, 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 mi nikasema,
Hawezi enda na hiyo chain.
And then chain of events. Kule. Eh?
Funny enough, hiyo story ingine nilitry kuitafuta.
Bana.
I think hii story yako ndio ilitembea kabisa. Hii ndio sasa.
Nilikuwa nashangaa mazee wase wa Australia wananipigia.
Mm.
Yeah.
Mademu waja ni DM for 5 years wanarudi hapo hivyo. Nashangaa, wallahi bana.
Funny thing, juu around this period, there are a lot of, wase samabanis wamekuja home wako shags na nini, and I always see them with stuff. Unapata kama msee amekaa nazo mtaani kwetu, there's someone coming all the way from Ngong, sijui wapi, na anapatanga tu vitu zao zikuwa intact.
Yes.
Yeah, hata zenye zingine zinakuanga labeled. And this is hii ni through friends ama watu wajuani sana. So kwenda kwa extreme ya msee mwenye umetrust hivi na hata umempatia mboka, si ati alikuwa amekamata kutembea. Ni hustle. Kama ni aje ujiestablish hapa, kumbe pia na establish his hidden talents.
Bana.
But sasa kila nitry kuimagine sijui kama unaweza approximate how much asut au make wakikuja tours ka hizo, but it has to be something significant, si ndio?
Yeah, it's very significant kwa sababu kile hufanyika, how the business goes is because there's a lot of towns, a lot of states rather, na iko na town yake.
Mm.
Yes.
So a different Kenyan promoter wata link up from every state.
Yeah.
So watachangia huyu jamaa akuje, wamlipie accommodation, wamsaidie kumove from state to state.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
So ka uko Perth, unaenda unaiko na mse wa Perth, ukikam Adelaide unaiko na mse wa Adelaide.
Mm.
Alafu saa wanauza matiko, ukiuziwa tiko unaekewa una kula yako.
Mm.
So basically everything ni, it's almost like It's almost like a free ride. You know, unakam unapiga show,
Yes.
Mm.
kama ume left. Na depending on vile tiko zitauza, you get most of the things.
Yes.
So ni wase wamekuhost, alafu pia like depending na artist mazee unaweza hostiwa hata na Wakenya wengine.
Mm.
Mazee at least ukifika huko madishi unapewa ni madishi za Kenya. Like they make you feel very at home.
Yes.
Juu as in like yeah, you're in a foreign land, acha tukuweke tu vizuri. Kama ufanye show, tumake do tu pamoja na wase waishie.
Mm.
So unashanga sawa when that goes down mazee. But like I've never heard this story before. Na wase wengi sana wamekuja. Na kila msee ukam tu is grateful, wanakam wanapita. Nakumbuka nimecheki BN huko mara kadhaa, nimecheki ma DJ Mr. C, ma DJ wengi sana wamekam huko, we go we do a thing and then
Okay, na hii laptop iliibiwa ilikuwa pia ni MacBook ama ni ya kawaida tu?
Sa hiyo story ya laptop naweza sema ni mimi nilispread some fake news. Nilikuwa tu nimesikia story hapo hivo kando kando.
Oh, okay. Okay.
So mi nilikuwa nimesikia iPad na lapi, ni vile tu story you tembea.
Mm. Okay.
Oh, ina evolves.
Inaanza tu ina devolve, inapata its own legs.
Okay.
So at least tulisikia from the horse's mouth, ilikuwa tu ma
Chain.
chain, iPad, colognes, sijui ka colognes zilifika zote,
Mm. Mm.
Oh, okay.
Mm.
mabags, manini, vitu zilitumwa.
Mm.
Hata mi vile nimekaa mtaani kuna wase wamenitumanisha vitu na nitakam tu nazo
Yes.
Yeah.
nipatiane. Yeah.
Yes, si msame smart.
Yeah.
'Cause kama zilikuwa the same brand, eh? Alafu anakata ajaleta cologne huko.
We smell, eh?
Something smells fishy.
I can smell a rat.
Yeah. Yeah. Yeah, but
Anaiba vitu zenye ni very easily kuidentify nazo.
your story pia nilichukua, ilikuwa it's a sad story.
Yeah.
We can laugh about it right now, but that's how you destroy, because these people had invited you, najua they'd given you a chance. Now all other people are afraid of you now. Unajua sasa now we start being afraid. Niwakwambia mi niko Nairobi na sana nakuogopa jo.
Mm.
Sasa nashindwa jo, niko pale nauliza Nyashinski, you people have a new member.
Mm.
There's a new klepto.
No.
Nashindwa jo ni gani? Yeah, hata wamereunite jo.
Wamereunite.
Serious member, serious maniac.
Yeah, jo, hiyo ni, that was a
Oh.
Ah, well, yeah, Fajo Klepto.
sad one jo. Yeah.
Mm.
So au ma artist wale usha interact now kwa circles kama hizi? Wale wamekuja Australia iko, well, not on bad news, but just interesting artists from Kenya wale washakuja huko uka interact now through mabese zako.
Like artists, nasema DJs tume nini nao mob.
Yeah, or DJs.
Hey, wengi hadi siwezi kumbuka. Pierre Makena, Mr.
Oh, okay.
C,
Mm.
ama bro anaitangwaje? Nick D, DJ Nick D, na bro wake.
Mm, yeah. Mm.
So kadhaa kadhaa.
Unajua kwa Kijaka ina make sense vile mse amekumbuka Piera kwanza.
Yeah.
Mnajua kwa Kijaka Piera.
Pierre.
Piera inamaanisha nini?
Pierre.
Sini bottoms, huh?
Matako yangu.
Very beautiful woman. Nilisikia miaka zake nikashangaa, we, enyewe black don't crack.
Yeah.
Mm.
No, msichana mrembo sana bana.
Paul the Black. Hata vile umeenda huko haujaanza kutafuta wale wadogo, eh? Okay, that's nini. Yeah. But yeah, so nilikuwa nataka tubonge juu ya a few things, eh?
Yeah.
And but first of all tuacha tuanze na history yako. So nikifanya hapa nini, like tukidig into your history nachiki kuna place you've mentioned your grandfather was a chief appointed by the British. Yani Grand Buddha alikuwa ni snitch.
Grandbudangu alikuwa snitch, bro.
Yeah.
No, thanks for that's some deep, deep digging. Yeah, bana.
Yeah. Grand Buddha alikuwa
Na alimadwa.
Yeah.
Alimadwa na Mau Mau.
Shit, that's sad, man. Mimi nilikuwa nafikiri uniambie.
Was a paramount chief ama?
Alikuwa ushaisikia Lari Massacre.
Ama just a chief? Tulisikia Lari Massacre jana.
Tulionga jana, tulikuwa tunabonga juu ya Lari Massacre jana.
I was in my backyard. Yeah, 76 people are dead. Nini were killed. Eh?
He was one of them.
So yeah, he was the chief mwenye
Oh.
Huh.
alimalizwa. Yeah, hata shosho wangu, rest in peace, alikuwa na amekatwa na mapanga huko hivi kwa mkono. Then another shosho, unajua ilikuwa polygamous.
So another wife alikuwa amekatwa mkono, so hakuwa na mkono from the bottom down.
Damn.
Yeah.
Grandbudako aliko so much damage, man.
Eh, bana.
Damn.
Eh, lakini alichoma. Lazima tuseme alichoma. Kwa sababu when the British left, si walipatiwa land, wa divide, wasaidiane. So yeye yeah, akagrab na akanini na wase wa hiyo mtaa wakasema, by the way, endangi hivi. Endangi hivi, hawezi tuibia land. So ndio wakakam waka do their thing, maze.
And they still took the land, ama land ikabaki na nyinyi bado?
I plead the fifth. I will not comment.
Okay.
No, but most of the land iliishia, but obviously walibaki with some.
So that's what I want to hear.
Alibakisha the prime one.
Nah, not the prime one, because like there's even grandmothers na families zao juu waliua watoto na mabibi na everybody, like extended families. Wase wali lost tu, wase wenye walifaa kwa in our bloodline.
Which year is this? Which year is this?
50, 50, 56, 52 huko around, just after the British left.
Is it 56?
So probably 54, 56 huko.
Hii time budako iko how old? Si mtoi kabisa?
It was my mom.
Oh, your mom.
Yeah, my mom.
Yuko how old?
My mom. So kwa Kisapere, actually hakuwa amezaliwa.
Yeah.
So it's just that my uncle, my first uncle alikuwa amezaliwa. Alikuwa amezaliwa I think 55. Then si unajua with African culture, nini yako akikufa kuna wife inheritance and all of that.
Yes.
So technically hakuna damu, but we still attribute him as our. Hata mi nili discover this later on juu nilikuwa na hesabu naangalia miaka za madhangu, naangalia miaka ile umse alidedi, nikaona the math isn't mathing.
Ni mothers.
No, at least unajua someone kujitetea. I ain't got the blood of a snitch and a seller. Oh,
Ni
Well,
damn.
31st March 1953.
1953, directly after. So but like si unajua vile we are named after our people.
Yeah. Oh.
So like the firstborn boys of my mom's family wote wako na hiyo jina. So even though hakuna any more blood directed kwa umse, bado is honored na
Na ilikuwa inaitwa Chief nani?
Lucas Boa.
Okay.
Oh, damn.
Yeah.
Okay.
Okay, because hiyo story pia najua muiangalia from two perspectives. Yes? If we benefit from the whole selling out, then najua survival of the fittest. Wasa watakuwa zile za, oh, when you sell out, when you sell out.
Maze.
But when you come to think about it, ama when you come to think of it, in 1953, the idea of Kenya was not there. You understand? Like a lot of us, ama with us namaanisha watu wana identify as Kenyans right now, were just ndio tuko tunakam kwanza kuunderstand like, damn, you know what? The world goes beyond my village. The world goes beyond my tribe. You understand? Like we were not that. So if you had an opportunity to get rich in this new world where currency, all of a sudden pesa is a whole new thing.
Yeah.
Ile umeenda kulala ukijua mnafaa kuexchange ng'ombe na ng'ombe ingine, alafu sasa ikakuwa there's this piece of paper and this piece of paper can change your life. I think we'd all, in quotes, sell out. I think hiyo ni kitu one of the things ile hatukubaliki. Yeah.
I've been to museum ya nani, Senior Chief Koinange, which is not far from Lari.
Autasell.
1924. That motherfucker had a bathtub. 1924.
Yeah, alikuwa na is balling out.
As in my grandfather was not even born. Na alikufa na 75 203. So this is someone who used to just enjoy the benefits of the white man kwa bathtub. Na akona hadi pump ya maji and all, as in sahi keja yake, 'cause it's a museum.
Hadi alikuwa na magari.
It's a museum sahi ukiishia uko like, damn. Umse even to date kuna mtu hajaishi hivyo. And it's 100 years later.
Yeah. But also what people don't talk about ni like unajua unasema, oh, like grandfather yako alichukua advantage aka do that, but unajua also those riches don't always go down the family line.
Yeah.
So kaa kuna family, wase wa family yetu bado wako struggle, bado wako ushago and all that, na wapia wanajaribu kutoka. So like, and then you hear stories of, oh, mtoi wa billionaire alizaliwa na kila kitu, lakini at the end of the day alisquander na kila kitu ikalost.
Yes.
So like Ni very important kuongea about like sins of the father. Like are you also accountable for the sins of your father?
Yeah.
Juu mse mwingine ataanza from nothing, a hustle, a make it. Wewe uzaliwe na kila kitu na waste. Na at the end of the day mse alianza huko chini ako way better than you mwenye ulizaliwa na everything. Wewe
Okay.
umelostisha vitu.
Yeah. Iko Nini. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda, and all I can say is hiyo kitanda haujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo, Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu, eh? Unacheki? And ukibaki ume reach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Chekigira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture, Iko Nini. Alafu sasa of course ikikam to nini, so ukiwa Australia, najua Australia pia na Brito ziko na this ka history, eh?
Yeah.
So history ya huko inakuwagaji? Does Australia have an Independence Day? Like vile sisi tuko na Independence Day, like hiyo history huwagaje Australia na Brito?
Nafaa kujua hizi vitu juu nafaa kukalia citizenship exam. But anyway, they are still under the British monarchy. So there's no real Independence Day.
Independence Day. Okay.
But they have an Australia Day on January 26th. What is it? I think the day they landed there. So what happened is in Australia, before there was Aboriginals when you walikuwa wanaishi huko.
Yeah.
And then there was this guy, I think Captain Cook, mwenye alikam akasail to that part of the world. Na yeye ndio akaidiscover. So akapata huko. So what happened is
Hey, kaidis.
Yeah, I love how walikuwa na stumble wanasema, "Oh shit.
Like Aborigines wako zile za shit.
akasema,
Yeah, this is Thompson's Falls.
Lake Victoria,
This is Mount Kenya."
Mount Kenya.
Aborigines were not having it.
Pia wao walikapata. Kwanza theirs is a very, very dark tale. So what happened is, unajua kitambo, like even America and Australia, they were used as prison colonies from the UK.
Yes.
Yes.
So wase wale wamejaa kwa majela, wanaambia, by the way, instead of us kukuweka hapa, ustruggle hapa hivi, ende uishi shika boat ya 3 months, uende ukiamka huko, huko ni kwenu.
And uishi free.
So it's actually a prison colony.
You got it.
Angefit in very well huko.
Ati, yeah, huko ndo ungepata wagondi tena, eh? Oh, okay.
So wase wakafika huko, wakafika in those, so literally where they landed on the shores is where the big cities are right now.
Yeah.
Perth, Adelaide, Melbourne, Sydney, I think Brisbane watu walitembea hadi huko. So literally they landed there na wakaanzisha nini zao, the colonies.
But it's hiyo history ya Australia waga both sad and funny at the same time, and pia inafanya unaweza jidharau as an African when you try to think of it that Australians ishona mategi wa Brito na imetuchapa na sisi
Thug life. Thug life.
Thug life.
imeanzishwa, country yetu imeanzishwa na the decent people of the society.
Liberators.
Yes, like it makes no sense because literally si vile unasema ilikuwa ni wadingo na
Yeah.
Bana, bana.
wahalifu, sindio? Na walikaa chini wakasema like, hey, uhalifu, crime does not pay, let's start it's
Wakapatana nyuma ya nini?
They were still doing crimes, but they were doing crimes against the Aboriginals.
yeah jo. Yeah.
Walimada Aboriginals mbaya sana.
Hao ndio walikuwa wanacheza sijui futa na mavichwa zao or anything. Even some of the sports originated from Kuwa misuse.
Oh, yeah.
Naweza kuambia as far as like 1940, 1950, they were still classing Aboriginals as Flora and fauna.
Fauna.
And they were hunting them.
So walikuwa fauna, si ndio?
Walikuwa na wahunt kiroho safi. And these people are still alive wenye walikuwa nafanya hizo vitu, lakini sa wako kwa ma homes na manini, ma elder people. Unajua ase wakufangi, ase wakukaa 90
Yeah.
Yeah, nasikianga the good die young.
huko hivo, na si tunaendanga yeah, the good die. Na si ka tunaendanga kuwaosha, tunaenda tunafanya biz huko, tunafanya age care kwa
And So how, in quotes, how old is Australia?
How old?
Wacha tukisahau Aborigines, because Aborigines hawaiti Australia, they have to have their own name.
Yeah.
But hawa mathegi wanaitanga Australia. Like, how old is it? Walianza kurushwa huko juko, unasema up to 1950 bado walikuwa na do hizo maujinga. Waliendaga huko what, 18 something ama walienda?
Yeah, 18, I think would be around 200, 250. Like that's when the white people came. In terms of Australia, siwezi jua hapo.
Okay.
But iye anafanya ka research hapo. But so
Hey. British settlement began in 1788.
Oh,
1788.
Yeah.
okay. Alafu nini, and so kizungu huko inakuwagaje? Like, how long does it take you to adjust and start understanding them?
By the way, unajua Wakenya, we have very good English.
Yeah.
We have extremely good English. Na unajua tunaendanga huko tunafanya English test ndio tuweze kuingia. But hasa hata waongeangi kizungu. Kizungu yao ni mbaya. Ile unajua tusiwekewa kaa KCSE hapo.
Yes.
Fill in the blanks.
Broken passage.
Broken passage, fill in vitu kaa hizo, which word fits in here properly. Unasikiza msee, una repeat. So hasa hata wakifanya hiyo exam hasa hawezi pita. So kizungu yao is, I wouldn't say hata ni kizungu, ni Australian. Na wanakuanga na very funny, like wakisema vile tutasema you people, hawatasema you people, watasema yous. Like you in plural.
Oh.
Na
Use people.
yeah, so inakuanga tu, it's kind of a different language, but as in ukikam huko kama Kenya na Kiingereza yako, like from high school na nini, hata kama ulicheza cheza nayo, but you can communicate. So it's pretty easy for Kenyans.
Okay, because you remind, of course, my favorite comedian from Australia. Sikuwa nakujua by hiyo time.
Nice.
Kwa nani, Jim Jefferies? Kwa Jim Jefferies, sometimes when I'm fucking a chick.
Yeah.
Ushaiwatch hiyo stand up ya Jim Jefferies? Ile ubonga.
Nimewatch Jim Jefferies live. Hata niko na picha na yeye.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, 'cause yo joke yake moja ati vile dem semanga, "He didn't make me wet." He got, "We all had one job.
What job?
Mine was to get hard."
It's the thoughts in my head.
Oh. Yeah. Oh, ulimwatchigi live, eh?
Tumemcheki live. That's another thing. Hey, na stand up pia una realize that those ninis are so close. Those relationships.
Yes.
Juu na meet msee amekuwa akifanya stand up 20 years in Australia, mko hapo tu na yeye na club, yeye alianza na Jim Jefferies. So Jim Jefferies anakam, hata mnaingia hapo backstage, naenda mnachill na yeye, tukakunywa, tukakatakata yako nakata maji, I think aliacha.
Oh.
Yeah, man.
Yeah.
Tukachill tu hapo na entourage yake.
Okay. But ye kuacha pombe naona ili affect comedy. Nimewatch like his last three stand-ups.
He's not a good sober person.
Hazijakuwa up to par.
I think
Hazijakuwa.
with stand up shida inakuanga when you make it, ukiget do mob, najua mashida zako zi change. Nafikirianga stand up ile po inakuwa tu mashida, unaenda unasema tu mashida zako, ama you're relating to the people. Sasa wewe kaa unaamka na Ferrari yako inahitaji kwenda garage, huwezi make stand up relatable. Wase watakuangalia washangae, "Hey, mse nini anasema?"
Na unapatiwa bill hata ushtuki. Namba ni $100,000. Like, okay.
Yeah.
Yeah, patiana tu kadi na swipiwa. I think kuna nini hivyo.
Bana mbio mbio,
So ulikuwa unasema so kizungu huko si shida kwa.
it's not a problem.
Okay. Alafu pia hapa nilikuwa nimecheki like the first time uliishia comedy club uliogopa ukabaki umewalk away. So like what was happening? Like why kwani ulikuwa afraid? Ilikuwa uko afraid that you are not, had you done comedy in Kenya? Wacha tuanzie hapo.
No, I hadn't. No, I hadn't.
Okay.
So in Kenya, kan nilikuwa na show just before I started, tulikuwa na studio.
Na Senior Muigai, friend of the show.
Yes.
Yeah.
Shout out.
Big up.
Mtu mwingine Juja.
Studio ilikuwa wapi? Okay.
Hata tulikuwa huko sana na beste yako Rapcha.
Yeah. Oh, okay. So Juja Road ama Juja? Juja itself.
Juja, Juja, Thika Road.
Yeah.
Hapo tu pale bridge iko, kama unajua Juja. Iko tu hapo.
Yes, hizo area za JKUAT.
JKUAT. So mi nilikuwa JKUAT.
Yeah, okay.
So after kumaliza hivyo, kona tufanye kakitu tu ka art on the side.
Oh.
So tulianza hiyo studio, tulikuwa mimi, mabeste wangu wawili, senior anaitwa msee anaitwa Edwin Gare, yu produce ngoma. So anaitwa Derrick Ogonji, alikuwa afanya mapicha. Tulikuwa na msee aitwaje? Hila, unajua Hila? Beste wa senior. Nimesahau jina yake ya pili. Rapcha alikuwa anatokelezea huko.
Oh, okay.
Kuna msee aitwa Richie, sasa ako na Wadosi Family hapo TikTok. Sijui kama unamjua. So tulikuwa tunafanya tu manini hapo, ma content, manini.
So Rapcha akitokea huko anatokea kama comedian ama kama rapper?
Hiyo time alikuwa anakam tu kuchill. So tulikuwa tuna chill tu na yeye, alikuwa na rap kiasi, tunapiga tu ma story tu hapo.
Which year is this?
2017.
Oh, 2017 alikuwa comedian. 2017 I don't think angekuja kurap. Alikuwa anakuja tu, I think. By the time alikuwa ameacha.
Juu tulikuwa na studio ya ngoma hapo. Tulikuwa tuna produce na alikuwa best ya senior mbaya. So senior alikuwa Hula Baloo.
I think maybe alikuwa na, oh, okay. So hiyo time wewe unadu nini? Una rap?
Zi. Mimi nilikuwa hapo najaribu kuwa CEO. Najaribu, tulianza ka podcast, nilirecord episode kama mbili tatu hivi, hazikuwahi tokea.
Oh. Eh.
Tulikuwa switched on kitambo. So tukaenda up kufanya mawedo, tulikuwa tunafanya maweddings, alafu tukajaribu kuanzisha ka event hapo Juja. So tulikuwa tunafanya a lot of things hapo tu, tulikuwa na photo studio hapo hivo.
Yes.
So mimi nilikuwa nasaidia tu kuirun hapo. So vile iko, but then I was starting to think about comedy juu tulikuwa tumeshoot a few funny clips.
Yes.
Tukazipost, senior alikuwa anazifanya. And then so tukizifanya hivyo, that's when I started thinking about like doing stand-up comedy.
Oh, okay.
Nikaanza kufikiria. Then but Kenya nilikuwa naona the only way ni Churchill.
Yes.
So nilikuwa fikiria, Churchill sana nitafikaje? Na senior alikuwa ashafanya Churchill. Sasa yeye alikuwa atuambia horror stories huko, alikuwa atuambia vile wase wanaibia ma jokes, vile unaweza enda huko ulipwi nini nini.
Oh.
So in my mind nilikuwa nimefikiria, ai, Churchill itakuwa ngumu. So then vile nilidecide kwenda Aussie, niko like sawa, at least nitaenda nitafanya stand up like the American way. Na hiyo ndio, that's the type of stand up nilikuwa nadai kufanya.
Oh, okay.
Kufanya kaa kina Dave Chappelle and all those, ase ndio walikuwa wananibamba. So kukaa hivi, I was actually writing my set, nikifanya vitu za visa, nikifanya vitu za shule, nikifikiria na kam hivo. So niliwrite set ya 5 minutes karibu, I'd say 1.5 years. Nikifikiria tu like 6 months before niende. Alafu nikafika huko, and then it took me like another probably 6 months kupanda stage.
6 months.
Yeah, so it was just a fear ya kuanzisha hivyo. And actually how I got into it is a funny story. There's another Kenyan comedian in Melbourne, aitangwa Shaka, Vincent Shaka. So nilimeet tu kwa bash ya Kenya. Then akaniambia, we just started talking. Nikamuuliza, what do you do? Akaniambia, I do stand up comedy. Nikashangaa, pia unaifanya? Akaniambia, mimi ifanya. Akaniambia, hey, I've been thinking about doing it for a long time. Ko like, it's like, do you have a set? Nikamwambia, nimeifikiria. Akasimama akaambia kila msee kwa bash, ebu kila msee nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Ngoma ikazimwa, wanashangaa, wanaangalia huyu msee, wanashangaa shida ni gani? Kama kaniambia, by the way, huyu mjamaa hapa anajaribu kufanya stand up, so atafanya 5 minutes mbele ya mabeste wake wote.
Okay. Shit.
Shit.
Yeah, we could throw into the deep end.
Into the deep end. Hapo kuna kadem nilikuwa nakatia, sa ananiangalia
Umetupwa kwa spotlight.
Shit.
hivi, anashangaa, ni form gani?
How long can you last? Eh?
5 minute man.
5 minute bana.
No, listen.
Mabesti wangu wako hapo wanashangaa, hii story hatujaisikia. Hii ni story gani msee atuambia? Wewe tunakuanga na wewe kila siku. But ako like go. So at the end of the day nikago, nikajaribu 2-3 minutes hapo, siku last hata 5. Yeah.
But walibambika ama si?
Mabeste wangu walikuwa shangaa, huyu msee anasema, "What the fuck, huyu msee anaongea nini?"
Yeah, oh shit, 'cause najua mabesti wasupportiki.
Yeah.
Yes. Yeah.
Alafu huyu comedian lakini alicheka. Saa vile nimeona amecheka, nikaona mi niko ndani. Kanaweza chekesha comedian, basi at least niko na idea. And the next Monday, literally the next Monday, nikarudi hiyo club na nikaenda nika perform my first time.
Oh, okay. Na iliendaje?
Yeah. Ilikuwa poa, hata niko na clip on YouTube, first ever stand up. Mi nilikuwa dhani wase wanacheka, kumbe ni wase wananichekelea bana. But mse unaendanga hapo na so much confidence, unasimama hapo mazi
Una bring you back to earth.
Yeah.
una actually I think everybody or most people have good first gigs. So mi gig yangu ya kwanza nilisikia tu wase wanacheka, wase wanacheka, nikajua wa mi niko ndani, mi ni ule msee.
Aka ka clip ka around your friends kalikuwa how long?
Eh? Nikifanya with my friends hiyo day kwa bash,
So 2 to 3 minutes, huh?
2 to 3 minutes, eh.
2 to 3 minutes. Your girlfriend was impressed.
Ah, udema kweni ongelesha tena
At least when you're not on a 1 minute man, huh?
Apart from the comedian.
Yeah.
apart from the comedian. Buda mi msa 2 seconds, lakini yeah.
Of honest work, eh?
Honest work bwana, jasho imetoka.
Yeah.
Kwanza nimekuja huku Kenya ni high altitude workout,
Yeah.
kuna oxygen bwana.
Rio kiomaga.
Ukiwa.
Yeah. But so yo unasemaje watu walikuwa na kucheka? Like, what was happening? How did you discover they were not laughing at the jokes, they were laughing at you?
Basically ni best yangu alikuwa ananirecord, naitwa Brayo, RIP. But yeye alikuwa anacheka the loudest, na yeye, mi niko hapo kwa crowd, mi naona nimeua, kumbe ni huyu best yangu ananicheka, lakini wase wako huko around walikuwa na giggle giggle tu, so unasikia kuna very loud laughter na ni msee wangu. Saa alinirecord kwa phone.
Oh.
Sa vile nilikaa chini nikaiwatch, nikasikia hiyo kicheko inatoka tu hapa tu kwa microphone. Niko ule msee ananirecord.
Oh.
Lakini hapo akani hype, alini hype mbaya, akasema, "Hey, we ni msee mpoa yani, hey, we ni mzii, we ni mzii, hey, endelea tu na hii kitu." But pia the other comedians wenye walikuwa hapo wakanipatia some positive reviews, wakaniambia, "Kujanga tu, kujanga tu, try to."
Yeah, try it.
And then with comedy what happens is after we make your first gig, upate a few laughs, the next time you go you'll never get a laugh for like the next 5 months bana. Juu unauma tu, unauma tu.
Yeah, because now you're trying to top ile nini and you're trying to copy whatever you did. So ideas haziko original vile ungeza taka, si hauko free vile, sindio?
Uko free, you don't know the craft. Hii craft inakwanga, it's very humbling, kwa sababu in your mind unaweza dhani umeandika kitu ingine funny, sijui kaa nini, lakini ukienda hapo mbele, people just don't resonate, watu hawashiki.
Yes.
So wasa wanasemanga it takes you 10 years to get good, 10 good years. So
Oh, okay.
mi niko year 6, so niko na 4 more za kuiva. Yeah.
Okay. So but sasa now you started performing like every week you'd perform, ama?
Every week, every week, every day I could try. Juu sa hiyo time in Adelaide kulikuwa na show almost 6 days in a week. So nilikuwa na hadi wasa walikuwa naboeka na mimi juu nakama hapo naambia mapromota, naambia, "Hey, si unipatie chance, unipatie chance." So, unaona, bro, we si mfunny, ishia tu. Lakini nilihustle tu, nikahustle tu.
Oh, okay.
I think the best thing I ever did ni nikifanya stand up was like nikianza, juu nilikuwa jua I don't know anything, nikasema sitairudia, nitajaribu tu anything and everything hadi kitu istick. Yeah. And I did that for like probably 3-4 years.
Oh, okay.
Yeah.
Damn, that's resilient jo.
Sa hapo ndio. Yeah.
'Cause wase wengi ukitry tu hivi Kenya tunajua ukitry like three times in one week na watu watisicheke, uko like, "Ah, hata watu wakuagia funny." Unalengea story, una move to the next. Oh, alafu sasa tukirewind kidogo, mara ya kwanza ukienda Australia uko naenda kaa nani? Kwa student, uko naenda kustudy?
Nilikuwa naenda kaa study. Mi ni engineer. So, nilikuwa nimeenda civil and structural.
Oh, okay. Which engineering? Civil. Yeah.
Yes.
So ulimaliza?
Nilimaliza.
Uni gani?
University of South Australia.
Oh, okay.
Huko Adelaide. Nilimaliza during time ya COVID. So hata thesis na masters presentation nilifanya kwa kitanda. Graduation nilifanya kwa kitanda. Bana. Tough times bana.
Na hiyo time si unasema ulikuwa JKUAT hata hukumalizia huko?
JKUAT nilimaliza.
Oh, damn, unapenda kitabu jo.
Na
JKUAT uko nasoma?
nimesoma. Hizi engineering tu. So nilienda kufanya masters.
Oh, huko ngine ulienda masters. Oh, okay.
So hata hiyo time tukifanya hiyo studio nilikuwa na job ya engineering. So nilikuwa naingia hustle 9 to 5. Nilikuwa job fulani West. So nilikuwa napiga kalesa hadi West, alafu narudi jioni.
Oh. Na nini, how is different is it studying engineering in Australia versus Kenya?
But it's much easier. Siwezi kudanganya. Na hii ni kitu
Wapi? Easy wapi? Australia ama Kenya?
easier in Australia.
Oh, okay.
Hii ni kitu by the way hata nilikam kurealize. Unajua si tulikuwa naona 844 ni mbaya. Kwambia 844 will make some very smart people. Kama ulipitia 844, I think unaweza make it anywhere in this world. Juu bro, unaingianga huko Australia na si kwa ubaya. With all due respect, lakini watu ni wajinga bana. Watu hawajasoma. Na hawaja nini? Hawajapatiwa ile. Unajua si tulikuwa tunapigwa kiboko. Unajua ukilegea nini unapigwa ka kiboko. Unachangamka. Mambo inakuwa fiti. But like huko they don't believe in that. So like even nilikuwa naongelesha kijana alikuwa anafanya engineering huko, or rather anafanya high school. Anasema yeye ndio chopi wa Daru. Anafanya report yake ya end of year. Namuuliza, hey, report itakutake how long? Niambia hata naweza ifanya na 2 months. Namuuliza due date ni when? Niambia due date is in 3 weeks. Unafanyaje report in 2 months na due date ni 3 weeks? Alafu ananiambia, hapana, huku ukipitisha tu na by a week unapatiwa tu minus 5. So by that time amefanya another month, akihand in, kama alikuwa apate so atapata 80. Na 80 bado amepita.
Oh.
So hiyo si shida kwake. So unacheki wako na hiyo culture ya just hawana hiyo kulegeza.
Unalegeza.
Na ukiingia pale, 'cause I remember tukiwa watoi kulikuwa na exam ya Australia mathematics. And I remember it was not that simple.
Yeah.
So what happens on the ground? Like ukiingia kwa hiyo class, sa vile ulikuwa unaingia masters, how you unasema bado ulikuwa na thrive tu, considering ume come from a background of mostly theory. Si wale wako more practical than theory?
More practical, exactly. So huku like utapata hiyo equation, tuseme sasa kama mimi nilikuwa jenga nyumba, unapata hiyo equation ya kucalculate simiti na concrete kwa nini, kwa ukuta. So in Kenya watakwambia vile hii equation ilideriviwa, ilianza hapa. Huyu msee alikuja hapa akaangalia hii simiti akafanya hivi hivi hivi, akaitest hivi hivi, ndio ukapata hii equation. Lakini Aussie utapatiwa tu hii equation unaambiwa tumia. Alafu exam za Aussie pia mwa Kenya ni legal. So tulikuwa tunaambiwa unaingia na one double sided A4 iko na majibu zote kile unaweza taka.
Oh.
So hata si tumetoka JKUAT na tushazoea kuandika mwa Kenya, hii si shida. Back to basics tu.
Kutransfer from the hand to the sheet.
Saa si tunaona, si tulikuwa tumeelewa hii design kitambo. So unaingia tu hapo same thing sahi, lakini sawa hakuna derive, hakuna a lot of thinking. You need to apply the information which you have.
I knowledge. Oh, okay. Na yeah, wacha ni interrupt show kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote promo code ni IKONINI. Usisahau pia like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So, damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Na cheki. So Hiyo unataka hiyo nini, like a $2000 flight voucher. Very simple vile nimesema, tumia promo code iko nini, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usahau jo, ni festive season hii. Compare kuona shindo inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. Na sasa after umalize ulitry kutafuta job yote engineering?
Niko na job ya engineering hata sahii.
Oh, so una mix engineering na comedy?
So
Okay.
nafanyanga, mi ni civil engineer. Nimeacha ile job niko nayo, nimehama juu nimehama state. But nilikuwa engineer wa airports.
Oh.
So nilikuwa tengeneza lami ya airport, stima, kila kitu, road markings za airport.
So watakeza lami?
Eh.
Oh, na sasa nini, kwa nini amrudiki Kenya kutufanyia hizi vitu? And nasema hamu, like nimekuweka as part of that in quotes, 'cause all these jobs are done by foreigners, yes? So they're done by the Chinese, for example. Saizi Ruto anatuambia vile anataka ku improve njia from airport to ST, and we just know it's going to be done by foreigners. And of course kuna watu kama nyinyi wale mko qualified. Kwa nini unafikiria kuko na hiyo disconnect? Kwa nini Wakenya wale wako na hiyo knowledge from these universities never come back to Kenya?
I think everybody wants to come back. Every Kenyan wants to come back. But we are economic immigrants. Si tumeenda huko tu juu ya do.
Yes.
Hakuna kitu ingine. Like kila msee ako huko, ukiongelesha tu anybody ako majuu atasema, ningeweza tu kumake do Kenya, ningekuwa Kenya any day of the week.
Yes.
I think the problem ni biz huku ni ngumu. Biz huku you don't get paid, you don't get appreciated for your labor.
Yes.
Ka mi nilikuwa fanya biz huku, naweza kuwa tulikuwa tunafanya majobs na counties. So tulikuwa na county fulani, tulikuwa tunawajengea county offices, county governor's house, deputy governor's house, na a lot of other of their projects.
Yes.
Si ndio tulikuwa tunajenga. So kitu kile utahappen ni saa si tumeandikwa, si ni kaa consultants. Kuna msee ako hiyo job, yeye ndio ako kwa ground, anafaa kulipwa na county government, na amekuwa akitokelezea job for 6 months lakini hajalipwa.
Oh, okay.
So unapata msee amepata his whole hard earned cash. Yani tulikuwa tunaenda site, tunafanya ma inspection na nini, alafu after that tunaenda kwa Baesa, unakaa hivi kwa Baesa, msee analia, msee anakulilia. Na ni msee mzima, msee ako kama miaka 40, akona watoto wawili, anashangaa sana nitadu nini? Nimefanya job, nimefanya kila kitu poa, lakini kuna msee amekula do huko juu.
Sijalipwa.
So kuna hiyo element ya corruption mazee, na lazima isolviwe, kwa sababu acha nikwambie, the easiest way kusolve mashida za Kenya, kila msee tu kufanya job yake. It's very easy.
Yes.
Whatever umeandikwa, fanya tu job yako na ufanye poa. Juu utapata huko majuu, like there's not much difference. Binadamu ni ule ule.
Yes.
I say there's nothing special about them. Ni vile tu ukipatiwa job utafanya na utaifanya the right way, au utacut corners.
Yeah.
So ukiwork in such a culture yenye unapatiwa job, mnakam hata kama mna face difficulties na nini, mnazisolve tu, alafu mnalipwa. Life ni easy. Lakini huku unakam hapo una hustle, unajaribu kufanya the right thing, wasee wanakujaribu kukuibia, wasee wanakuharibia jina, as in like it's just not, biashara huku ni ngumu sana compared to majuu. Obviously kuna wasee wana hack huku, but like ukipata msee ana hack huku umpeleke huko, msee atakuwa billionaire guaranteed.
Yes. Yeah, kwa sasa huko vitu ni much easier and more predictable, eh?
More predictable.
Oh, okay. So hii story ya economic migrant naonaga unaipenda sana. So ukidu comedy bado unaambiaga wase ni economic migrant?
Yeah. That's a good thing about comedy. Hapo unaenda unaambia ukweli, wasee wanacheka.
Yeah.
Na watu si kwa sura zao, they still laugh about it. But naambianga like mi niko tu hapa juu ya hustle. Na kila msee anajua, kwa sababu Australia is a country of immigrants.
Kila msee huko, hakuna mwenye ako huko originally.
Yeah.
Kila mtu amekaa hapo kwa hustle. Labda kulikuwa na
Apart from the aboriginal.
but pia hao pia walitoka somewhere. Au kuzaliwa huko. They came from somewhere. Wanasema wanakuanga huko 20,000 years.
Oh, okay.
Walitembea kutoka I think China. Walitembea hivi chini through Indonesia.
Oh.
Yeah, hiyo time kulikuwa na kaland kameshikana hivi.
Damn, alitembea before Jesus, eh? Alafu pia nini kwa cheki hapa kuna joke kulikuwa na make jia slang, eh? So the slang was ati the first time ulifika huko ama kuna time ulikuwa nabonga na mtu akakuuliza if Kenya is muggy.
Yeah.
Alafu ukafikiri yani story na kuibiwa. So muggy inamaanisha nini?
Muggy ni humidity.
Oh, okay.
Sasa ndio nakwambia nini? Kiingereza yao si Kiingereza. Like ni Aussie. So nakuuliza, is it muggy, mate? Sa unauliza muggy. So unashangaa, kwanza ilikuwa kadem ka blonde. Kama kaniuliza, is it safe in Kenya? Yeah, it's relatively safe. Alafu akaniuliza, is it muggy? Nashangaa, si nimekuambia ni safe. Sasa hizi story gani?
Ni gani tena hizi? Yeah.
So nikamuuliza, what does muggy mean? Ndio akaniambia muggy ni maji kwa hewa, it's humidity. I was like, oh.
Mombasa is muggy.
Yeah, Mombasa is very muggy.
Okay. Shit.
Yeah.
So mi nikiwa mugged in Mombasa, inaweza kuwa very confusing to an Australian.
Na muggy environment. You're mugged in a muggy.
Yeah. Na Australia jo was mugged in a muggy atmosphere. Oh shit.
Bana.
Oh, hiyo nini? Alafu ni slang gani tena wako nayo ile ni confusing hivyo, ile inamaanisha kitu?
Crazy. Ile ingine wanasema we're not here to fuck spiders. Inamaanisha we're not here to waste time.
Oh shit, okay.
Alafu wase ucuss. They cuss a lot. Extremely. Utakuwa kwa board meeting, very corporate, watu wako very serious, very well dressed. Nasema, oh, this guy, can you get fucked? Just get out of here. Kuna ingine is he cannot find a root in a brothel. Root ni kufinyana.
Oh, like a fuck.
So,
Oh.
Even with hiyo ni umepatiwa all the instruments but you can't make use of it.
umepatiwa kila kitu.
Kila at your disposal.
Na huwezi jisaidia.
Okay.
Sema he cannot find a root in a brothel.
Brothel. Oh, damn, okay.
Damn.
Root, sa root inamaanisha kufuck.
Yep.
Sasa hiyo mna discuss tu performance ya my employees.
Kwanza unaambiwa, can we put this guy on the project? Ah, we can't put him on the project because he can't find a route in a brothel.
You go there to fuck spider.
Uko there tu. 'Cause kama hiyo juu kama hiyo we didn't come here to fuck spiders. Tena nashindwa juu spider navulia spider suruali, niko sure hata wase wa bestiality wako zi spider.
Uko like za Australia ni big but
Yeah, 'cause spiders Australia, like how big are they? 'Cause nasikia tu kuna tule.
They're huge, they're huge.
Tarantulas.
Zinaitangwa huntsman. Huntsman inakaa tarantula, lakini ni ndogo kiasi. Ambayo iko na manywele, iko na mafudhifudhi hapo kwa mkono, ni big.
Brown ama black?
Brown. Grayish brown.
Na iko poisonous.
Tule tu poisonous ni tudogo. Tunaitangwa redbacks. So mi hata niki hustle, my first jobs nilikuwa nafanya kazi kwa factory. Nilikuwa na sort ma fruits. Some fruits zinatoka mashamba, alafu unakam unazipackage. So umeletea mabanana nini zimejazana hivi, unafunguanisha tu hivi, unapata tu kispider kibigi kimekuangalia tu.
Kwa zi upenda hizo manini maganda za ndizi sana.
Bana. So unazipata tu huko ndani mazee, unastuka, lakini ni huntsman, hiyo haiwezi kusumbua. Ka redback ni kadogo, ako kakikuuma, your story is over.
Ukiuma umepamba. Ai.
Damn. So 'cause naweza taka kujua ule mse alikame up na hiyo story ya we did not come here to fuck spiders. Aliangalia katarantula, akatry kukafuck, akaona ni a waste of time. Aje ile like anakaangalia kwa zile za, okay.
I can't fit, eh?
Jeki, unakakagua, unakaeka upside down.
Yeah.
Like, but slang inakuwaga nini? Alafu pia kuna hii story ati ulipata your first third world experience in Adelaide. Like, which third world experience are we talking about this? Because me, I always joke that it's interesting how all these other countries who claim Africa is a jungle, but the probability ya kuatakiwa na wild animals in these countries, it's higher than Kenya. Like, niko napatia na example, kuna time kwa tufanya live show iya niko Kenya, mi niko Colorado, kinyoka kilipita hapo jo. Sijaumwa na nyoka Kenya jo, nyoka inataka kuniuma Colorado, nashindwa ni gani hizi jo. So kulikuwa na hiyo ile, alafu apart from that nasikiaga place ka Florida unaweza kuwa unaenda raundi upatane na kialligator. Nakumbuka nikiwa Jersey nikuwa na chiki tu fox tunapita. Mi najua I don't know fox like that, but mi nimeziona tu kwa Game of Thrones. Unajua, I don't know kama hizo zinakuwa kama fox, like it's a wild animal.
The wolves.
So how is it that I'm from the jungle and I'm more at risk of a wild animal attack in the first world than hapa Kenya?
Wolves.
But hii yako ilikuwa ni third world experience. So which third world experience is this?
Especially ya wanyama. Kangaroos. Ja kangaroo ni kaa ng'ombe. Unazipata tu on the side of the road, zinaenda tu nazo.
Oh.
So the problem na hizo vitu ni if you're driving at night, zione lights, zitakam ziruke kwa gari yako. Na hizo vitu zimestunya, ni bigi.
Oh. Naona kazi zinakuwaga na chest hivi jo.
Kwa gani? Pound.
Kuna chest na miguu. Bro, ukigonga hiyo right off, gari ni right off immediately.
Oh.
Juu itabend hadi chassis na kila kitu na ikubomole gari.
Kwani hizo ruka nini? Zinabambikaga na light ama?
I think zibambika tu na light zinashanga, nini nini? Zinakaa hadi zinapiga gari yako teke. Bana. Ni kunoma.
So ukidrive unafaa kudo nini? Like what are you supposed?
Unafaa tu kutekea, kudrive slow. Junayo, kuna I think mabeste wangu watatu wame write off gari hivyo tu.
Oh. Na sa is there kangaroo insurance ile like ikiraitiwa off hivo?
Juu ya kangaroo. I think there is, there probably is.
'Cause kulose gari juu ya kangaroo jo.
Ukiona kuna best yangu tulikuwa tumeenda bash saa kwa mahills. So in Adelaide there's a bit of kuna mahills. Sa kuna dem best yetu alikuwa ameweka ki inaitwaje ki Airbnb, anafanya tu birthday party huko, kakeja kazuri, kuna pool. Lakini ku get there unapitia through kijungle hivi, through mamiti na nini, sa unaona hizo masigns. Sa tumengoja mori wetu hapo akuje na drinks na nini. Anatupigia like an hour
Late.
late, anatuambia, "Hey bro, gari right off. Nimegonga kangaroo hapa hivi." Like kama nadai nyama ya kangaroo tukam tuichinje na tuikule.
So uko kangaroo watu zidishi?
Juu na wase uzidishi.
Oh, zina test gani?
Nyama ni ngumu. Nyama ni ngumu sijui kaa nini. Juu ni mamuscle tu.
'Cause haina fat, si ndio? Haina fat, ni muscle, eh?
All muscle.
Kwanza unajua kangaroo ikitembea ni ku workout.
So ma gym bros huko si?
Lazima you hope yani.
Yeah.
You know, hope.
Kuna chikigi zinakuwaga hivi yani. Si ma gym bros huko hazipendi. Iko like lean, lean meat.
Lean meat, unaonja tu kamkia kakangaroo tu kakijaki bana.
Yeah.
Lakini inakuanga tough sana. Siku like nipiga kwa kibaba kifulani, wasana kupikia hivi, but haikwangi that good.
Na ukipika Kikenya ile umeiboil like a whole afternoon.
I think itabidi saa tuanzie.
Inaweza bidi hivyo. Si ndio?
Tuanze nyama choma ya nini?
Zabidi zile za Kenya
Yeah.
but still sasa, yeah.
Tumbukiza kangaroo.
But still sijanyita hii part ya third world, 'cause hii yangu ni jungle, it's more of a jungle. Hii wild animals ni jungle. Third world, why did you say your first third world experience? Ama ulikuwa unamaanisha tu jungle?
Sa context hiyo nini, quote ni gani? Labda ni joke nilikuwa sema, juu nilikuwa sema like the first time like nilidhani nimekuja Australia, nilidhani itakuwa fresh, itakuwa fiti.
You like yeah.
Juu nimetoka Kenya.
Yes.
Kenya kuna mashida, there's a bit of drugs, a bit of crime, and a lot of black people. Alafu nasema lakini nilifika hii suburb inaitwa Salisbury.
Yes.
Sa Salisbury ni kaka Kayole ya Australia.
Oh.
Imejaa tu wase wa didi, imejaa wase wa South Sudan.
Oh, shit.
Alafu kuna ma method. So kuna wezi pia huko. But sisemi wa Afrika ndio wezi, lakini like kuna ma method huko.
Yeah, I understand. Yeah.
Unaingianga hivi unafeel ka uko some place in Africa. Hata kinyozi ni mse wa Islando, anaitangwa Jose.
Unaenda hapo unasema ni aje Jose, wasa wame maintain tu hapo chini. Unaenda huko manini, kuna ma South African shop, kuna ma African shop. So na feel literally nikaa uko nini, nikaa uko Africa.
Yeah. Oh, alafu oh, okay.
Sa joke iliandika hivyo.
Na ni which place wagana the most like random wild animals? Because nishaisikiaga Australia unaweza fungua mlango yako upate ki lizard kikubwa kwa wall hivi
Ama bear ni zikinok.
ama nyoka.
Bear hakuna nini, Australia hakuna bear.
Hakuna?
Acha nikwambie the funniest thing. In Australia wako na pests. You wanna know what their biggest pest is? Ngamia.
Pest.
Ngamia.
Yeah.
Wase ulipwa do kwenda kuua ngamia. Juu vile I was telling you it's an immigrant country. Unajua saa walikam na wanyama pia. But saa hakuna manini huko, hakuna natural predators. So ngamia zina come, zina take over tu, zina breed tu. So unasikia kuna herd ya ngamia huko ziko juu a lot of Australia ni desert.
Oh, zimedinyana kabisa.
Unasikia kuna herd ya ngamia, kuna ngamia kaa half a million ziko huko. So wase wanaingia kwa kihelikopta na maguns wanaenda kuua ngamia. But pia kuna manyoka.
Yeah, 'cause sasa hiyo ndio my biggest fear jo.
I'm there with you. Adelaide, what happens is like in the city, in the interior of the city, hakuna.
Adelaide kuna nyoka?
But the more you move out of the city, sa tuseme kaa Adelaide ni nai. So kaa unaishi
Limuru.
Limuru.
Magadhiga.
Gathiga kwanza. Even closer. Juu Adelaide si big vile.
Yeah.
Kino, kaa unaishi Kino.
Yeah.
Sa hapo ndio utapata na manyoka zinakam zinaingia kwako. Utapata makangaroo kaa pale Athi River, utapata makangaroo mingi. Lakini hazitaingia jiji, but zitaingia nini? Zitaingia just on the outskirts. Hapo ndio utazipata. Ma spider, mani, they are very good at controlling animals. Yeah.
'Cause nishaichekigi video fulani ati supermarket ya Australia jo. Ile kinyoka
Oh.
Kinyoka.
Ya anaconda.
kilianguka. Yeah, jo, kikubwa.
Is that a python ama anaconda?
Ni python.
But inakuwaga, I think mtu sikia it's safer kumeet hicho kikubwa as long as akija kuangukia ni safer kushinda hizi ndogo.
Python.
'Cause hizi ndogo si ndio zinakuwaga poisonous na vitu kaa hizo.
Hizi ndogo ndio nani ni fast, ziko na mbio.
Yeah.
Hizo zikikuanzia hivyo, hey bro, ruka juu ya kitu.
I think the most scary picha nishai come across ya kuna a collection of why Australia is a devil's asshole.
Yeah.
So ni random, well, yes,
Kundu la shetani.
Devil's asshole.
random animals where they shouldn't be.
Sharks.
Like well, kuna hii bat yenye anakuanga amechora, sijui iko na wingspan ya almost this size. So imekunja hivi, imehang kwa mti, ni iko upside down. And then kuna snake imejikoil ndani ya kiatu.
Mi ile ninakuwa nimegopa ni ndani ya choo, upate kinyoka ndani ya choo. Na hapo kushoni na kuuma. This is my biggest fear.
Sinasikiaga hizo pitia through nini? The pipe work, eh?
Pipe work.
So which city is this?
What the fuck?
Because it's not every part of Australia. Ama ni hata even Adelaide.
It's not.
Eh?
Adelaide utapata tu on the outskirts, probably zile ziko mashinani. Kuna Alice Springs iko in the middle of the desert, in the middle of nowhere, sa huko utaziona. Utapata Darwin ni north, hiyo si tao kubwa tena utazipata. So ina depend place huko by the way. Ukiwa Perth, Perth ni west coast, hapo ni masharks. Ukienda kuswim zinakudishi.
Sak, sak. Oh.
Ukiwa north ni macrocodile.
Yeah.
Wako na salt water crocodiles. So ziuishi kwa beach.
Uko ni north ni wapi sasa?
North ni Darwin, place inaitwa Darwin. So kwa beach unaweza kuna tembea hivi kwa beach unaona kaa kuna kilog hapo kukalia, kumbe ni crocodile. Na hizo they're the most aggressive crocodiles in the world.
Kudish.
Hizo zinakutafuta, zinakuhunt. Si ati utaiona pale, ukiona hepa juu itakukujia.
Asijui Yesu alitupatia dominion over everything. Asitaki kujua.
Haziwezi kupata hiyo memo.
Mwambie, si tuliishi na Rao vizuri.
Shit. Damn.
Ukienda east kuna sharks, na pia kuna jellyfish. Jellyfish inaitwa
Jellyfish ni ngori.
Poisonous.
Irukandji. Hiyo Ukiona wase wanaenda scuba diving na nini, wanavaa bodysuit, wanaacha tu tumacho hivi.
Extreme.
Juu hiyo jellyfish ikikusting ni hivyo.
Ni hivyo Yesu.
Interior East kuna manyoka. So hizo ni
Interior Eastern ni place gani?
Brisbane hivi.
Brisbane. So mseka mi nikienda Brisbane ni stay away from Brisbane because mi naogopa nyoka, buda. Mi naogopaga
Yeah.
Bro huko.
nyoka design, eh? Kuna hii movie kuna hii Hunger Games ya mwisho ikunaitwa Hunger Games something, ilikuwa na manyoka. Nilikuwa naiwatch jo, ilibidi nizime screen jo. Alafu sasa shida yangu ni jo mi natakaga ile home theater feeling, so nazisikia mpaka nyuma yangu. Ai, ai. Awene time mtu furahiaga HDMI, kizima screen, kila kitu imezima, unajipea shughuli. Yeah.
Maybe mi inakuwa my biggest phobia.
Haukumaliza?
Pia we nyoka.
Mi ilikuwa anaconda. Unajua anaconda vile ilitokea nilikuwa mtoi mless. Sana mabro wangu wa big walikuwa na watch. Unajua nilikuwa na dream ya anaconda karibu miaka 5 consecutive. Kila mwaka lazima ni dream nini nyoka. Na mimi nikidream ilikuwa nyoka inaenda straight ka reli. So hapo hata si ati inakam hivi na inakushika bro.
So ukiwa huko ushaiona kinyoka kikubwa?
Kwa zoo pekee. Kwa zoo tushaikanyaga moja kwa rodi. Na kwa zoo pekee.
Oh, kwa rodi ikicross, eh?
Ikicross.
Ilikuwa big.
Hii ilikuwa tu medium, lakini pia ni nyoka so si facts nayo.
Hata mi sitaki stori za nyoka jo. Lakini Mungu ulitengeneza Eve na ukatengeneza nyoka tena.
Alafu ujue kitu.
Like, hey, damn.
Nilienda Haller Park, eh? It was hella bad, man. Kuna place walikuwa wameweka nyoka in the open, hakuna cage or anything, just because it's a puff adder. So puff adder iwezi climb. Like as ukiwekea tu barrier kidogo as tall as this chair, haiwezi panda nini. But if it makes its way out hapo, you're 6 feet under.
Oh. Poison, eh?
Kwisha kila mtu.
Extremely. Ile ni total organ failure. Yeah. Yaani unakaangalia tu, it's like this, the size of this arm. Imekaa hapo. So kuna ingine nakumbuka tulikuwa zenye sasa zimekejiwa, zenye they can climb, they can do shit, whatever, they can coil. Sasa tulikuwa tumeangalia hapa kuna nyoka, mi sioni. So unajua sasa ndani wamefit tumiti hivi that tunaweza climb, kumbe tumeangaliana nayo hivi.
Imeblend tu.
Ilikuwa imeniangalia tu hivi.
Kupale jo. Eh, unajua nakwambia nini? Uliza Adam juu yangu.
Alafu nilifreeze. Nilifreeze.
Mi sitakagi hizo story. Like sijui snake park, sijui nini.
So yeah.
Mwaga mpaka na hizo, unajua zile mtu watchigi horror movie. Kitu ina happen. So muogopaga naeza enda snake park. Alafu hiyo siku ndio zikuwe zimekuwa intelligent.
Go loose.
Yeah.
Zigo loose jo. Niko like buda ulikuwa unasemaje? Na kwanza vile mubonga mbaya ati nyoka sijaiongea. Ati tulisoma Bible kasema nyoka haziwezi bonga.
Umecheki ile movie ya Samuel L inaitwa Snakes on a Plane?
Snakes on mi pia sikuweza kuwatch.
Snakes and I've never watched.
Sikuweza kuwatch hiyo.
I've never watched.
Hiyo ni ngori bana. Hiyo saa zinaanguka kutoka juu ya baggage. Kulikuwa na dem na msee wanamangana hapo kwa nini? Hapo kwa choo, alafu inakam inatokelezea, inauma kijegi.
No, dem anafurahia.
Anafurahia.
Yeah, can grow in size.
Like shit.
Ni nyoka tatu ziko huku ndani.
Yeah. Another reason I don't go camping. Yeah.
Nyoka.
Nyoka. Because now when it's colder, unajua sasa usiku desert, heat iko kwa rocks. Sa mkipeleka pia bag zenu, unajua tena maybe mmezitoa kwa gari na bado ziko na ile warmth, eh? So unaingia kwa sleeping bag jo.
Unapata kamse huko ndani.
Yeah, but ka bed mate.
'Cause hiyo ni pia ni kitu nishaisikiaga tu huko Australia huwezi vaa tu kitu bila kuangalia ndani.
Yeah.
Especially ukiwa nini? Spiders kwanza. Juu zitaingia tu hapo, unaingiza tu kama imekuuma. So unazitoanisha manyoka, matoads. O toad pia ni kitu ingine ililetwa.
Kuna zile poisonous, si ndio?
Inaitwa cane toad. Ujua walileta miwa. Sasa kuleta miwa Australia, kuna mafarms wakapata pest ya miwa. Na hiyo pest inakulwa na nini? Na toad. Wakaleta hiyo toad. Hiyo toad ni poisonous. So hiyo toad inakula hizi vitu, inakula hizo vitu, alafu saa manyoka na nini zinajaribu kula hizo toad zote zinadedi.
Yeah.
Damn.
So your place wanakuwa very sensitive about bringing things there. So hata nini, hata mandizi ama kifruit, unaambia kwa airport, by the way, kama uko na fruit rusha tu sahi. Juu ukishika unaweza pigwa kifine. Juu ya nini? Juu ya doba. Si unajua doba? Inaitwa
Zi.
Wivu.
fruit fly.
Doba.
Doba, fruit fly.
Yeah.
Hawezi ingiza huko. Wanasema kuna fruit fly epidemic. Juu hakuna fruit flies hiyo place yote. So cheki kitu tudogo ukibuy mandizi zinakaa mingi hapo. Hawataki hata moja.
Kwa nini?
Wako na ma orchards za nini? Za mawine.
Oh, eh.
So ikikama hapo ianze kudishi hizo vitu, industry
Oh.
Eh.
yote inaanguka.
Juu ya mandizi yako.
Juu ya mandizi moja. So unaambiwangwa kwa nini?
So it's only fruits gani mnakulaga mkiwa huko?
Au unaweza kula any fruit, but like you can't take across state lines. Yeah. Na lazima ziangaliwe, lazima zipigwe. It's very difficult to import fresh things into Australia.
Eh.
Juu hizo tu hizo checks.
Damn.
Juu unajua hapa airport pia kuna kuwaga na hizo checks za mabotanist wanakuanga hapo kwa airport. You can't just bring any plant. Sana sana za Australia zinafaa ziscreeniwe mbaya sana.
So mi jo, hizi ni vitu mtu ushindwa jo, tulipatiwa dominion jo, but lakini jo hii dominion yetu jo, it's not dominioning.
It's not dominioning.
It's not eh.
Huko nilikuwa naambia Ian hapa hivi. Kuna hierarchy Australia
Yeah.
of living things. First ni dem, mtoto, dogi, paka, hata nyoka, alafu mwanaume.
Yeah. Yeah, so nilikuwa nataka kuuliza, kinyoka kikitokea kwangu Kenya jo, nachukua tu rungu na idedisha jo. Huko nimekubaliwa kuidedisha?
Z.
Nafaa kucall nini wakuja ichukue?
Z. Yeah, kama wanaichukua.
Why?
Na wanailet in the loose.
Na tayari ziko excess.
Wanailet in the loose kwa sababu wanasema ziko endangered, ukiua unaharibu whatever ecosystem.
Ecosystem.
Juu that's the entire problem. Hasa walikama wakaleta tu vitu tu kuzileta tu na ecosystem yote ikaharibika. So now they are very particular about things. So ukiua nyoka na msee akupata umeua nyoka, unaweza ingizwa ndani. Ulipe fine, uingizwe ndani. Juu bro, tena kitu huko majuu hauwezi lost. Watakupata anywhere and anything.
Yeah.
Any single thing.
'Cause kila kitu iko numbered vizuri. Digital footprint pia iko. So yeah, uko around for how long?
Yeah. I leave on the 4th. It was a quick trip.
Oh shit, that's next week on Saturday, ama? 4th is Sunday.
Sunday.
Oh, okay.
Next week Sunday. So quick in, quick out. As nimewambia, nimehama state tu. Kila kitu iko kwa gari. So I need to go and start setting up life huko.
Yes.
Moving to a new state, doing a lot more comedy. I think that's one of the major things nilifanya kwa.
So quick in, quick out, that's what she said, eh? Haraka haraka tu.
Haraka haraka.
Oh, okay.
Yeah.
But Buda jo, asante sana. Ufanya jo mpaka tume feel like we need to visit Australia jo.
No worries.
You're a good
Come through.
Yeah, man.
Come through, come through.
ambassador, si ndio?
Organize something for us.
Yeah.
Mkuje mfanye tufiche laptop na machain.
Just keep your laptops locked. Yeah, na
Na machain.
Na machain.
machain.
Make niggas suck the chain.
Yeah, unajua watu wanashtuka.
Yeah.
Tumetoka Australia, hatujaivaa chain, watu wanashtuka tuko na chain. Na movie pap inagonga mic.
Kwa chain mbaya.
Alafu it's razor steel, man.
As in, tumepitia ice.
Yeah.
Yeah. Yeah, jo. But
But I'm sure tunaweza fanya tufikiria like a live podcast ama kitu kaa hiyo. Inaweza kuwa
yeah, jo. Si tuko nini jo. Na tuibagi. That's one thing about.
na mko na mafans Aussie, by the way. Mko na mafans wengi, nimekam na salams.
Yeah. Yeah. Waambie shukran,
Yeah.
Yeah.
tunashukuru. Na watu wajue jo what.
Enda wasalimie.
Yes, and I think pia last time tulibonga jo hii history yako tulikuwa na Dag Mtai. You're just saying
Ah.
yo, if people give you a chance, please don't disappoint them. Najua. And I think because as much as tumejoke juu hiyo story ya kuiba na story ya kupatiwa vitu na uzifikishi allegedly, nacheki, just make sure keep your image clean, man.
Yeah, you're not an honest person.
Toi, like your TikTok napenda kujitoka, it was such a big hit, najua.
It was a banger.
And for
Kumbe ni kutoka na vitu za watu.
alafu now Allegedly, yes.
Allegedly.
Alafu wao kufika huko, alafu kuna such a rumor, alafu the chain is there. Tulifanya detective work mi na nanicho na Dag.
Mlitafuta.
So Dag ananiambia, "Okay, saa umemcheki na chain, tusibelieve history ya Paul, let's go back to before Australia tuone kama hiyo chain iko." Hiyo chain haiko jo. Aja tuligo through hiyo nini, like Instagram yake before Australia tour jo, chain haikuwa jo.
Page.
After Australia tour, chain iko kila siku.
Lakini yeah, hizo vitu zilikuwa nini? Christmas wish list.
Yeah jo.
Labda boys wangu alimuuzia na hajatuambia.
By the
Labda alimpatia na hukutuambia.
But I think he denied like hakuchukua kitu yoyote, and that's why nilishtuka vile ulibonga juu story ingine ya whatever, ya huo madam.
ya madam.
Nitakutumia screenshots.
Yeah.
Yeah.
Okay, damn, kusota ni check the last time hii chain ilipostiwa. At least saizi maybe haipost vile alikuwa naipost before. Saizi ana tuck, he's tucking his chain, so I don't know if it's the same chain that ni hiyo, but it's a sad one. But on 15th of December hiyo chain bado ilikuwa inaonyeshwa jo. Yeah, kuna kadem kako hapo nyuma jo, kako akona chain. Yeah, chain chain. Yes sir. But Paul, asante sana.
Yeah.
Imekuwa ni episode 577, yes?
Thanks for having me, man.
Yeah.
Yes sir. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Eko nene.
Iko nene.